Alexander TV for professional update.
Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa VI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Ebane, leo nakuletea taarifa ambazo tunasemaga ni udaku. Hizi hapa ni nyuma ya pazia, kwa sababu ni ishu ambayo walio wengi waga wazijui. Unajua nini bwana? Yes, kwanza nikurudishe kidogo nyuma kwa sababu kuna bonge moja la interview ambalo nilifanikiwa kulifanya na Edwin Makaya, Edwin Piskali, Edwin ambaye anavutia, yeah, unamwelewa vizuri. Nilizungumza na Edwin akazungumza kuwa kuhusiana na issue ya Follow, anamwelewa vizuri Follow. Follow ni kijana ambaye anavutia, lakini yote kwa yote ni kwa mke wake. So namwelewa Follow, Follow yuko vizuri, lakini uzuri wake kwa mke wake. Naona nini eh? Kwa kitu kama hicho kiliwahi kutokea kwa Edwin. Lakini pia nikazungumza naye kuhusiana na P-Boy, akasema pia P-Boy ni kijana ambaye anavutia, lakini uzuri wake kwa mke wake. So kitu kama hicho mimi nimeona nikusogezee taarifa kama hizo hapo. Kwanza link nimekuwekea kwa juu kwa sababu unaweza ukapitia interview hizo baadaye. Lakini kwa story ambazo tuko nazo ni zile za Follow. Follow aliweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii akipromote kiclip fulani hivi ambacho ana enjoy na Edwin. Wanakula bata, tunasemaga hivyo kwa sababu ni mwanya tu, mwanya nje, tabasamu mama. Ha? Kama unavyocheki hapo. Kwa Edwin alikuwa na tabasamu kibao, haya kama makofi makofi hivi, unajua nini? Walikuwa wana enjoy, mimi nasemaga hivyo. Lakini katika yote ambayo mimi nimeyasoma kutokana na kile ambacho Edwin aliwahi kuzungumza kuwa Follow anavutia, lakini kwa mke wake. Unaona nini bwana? Anavutia lakini ni kwa mke wake. Alafu muda mfupi uliopita akawa anaonekana ana enjoy na huyo huyo Follow. So kuna nini ambacho kinaendelea kati ya mastaa hao wawili? Ni kitu ambacho nimekuachia kama swali, kwa sababu kula bata ni kitu ambacho sio mpaka waweke caption, unaelewa? Sio mpaka waweke caption pale eti no tunafanya ni nini, hapana. Lakini nikukumbushe pia Edwin aliweza kuonekana na P-Boy siku za nyuma hivi. Kuna viphotoshoot hatari sana ambavyo P-Boy aliweza kuvitwanga na Edwin Makaya. Alafu ilileta gumzo sana mitandaoni, oh, P-Boy anatoka na Edwin, alafu ikawa imeleta kama mamushkal fulani hivi. Tukawa tumewahusisha wote wawili na wakakanusha kuwa hawapo pamoja kimahusiano, nikimaanisha. Lakini sasa hivi wanaonekana na Follow. Before alikuwa P-Boy. Alafu kabla ya hapo akasema no, P-Boy mzuri ila kwa mke wake. Alafu P-Boy mzuri ila kwa mke wake. Alafu huku Follow mzuri pia kwa mke wake Ami Queen. Sasa kuna nini ambacho unajifunza kutokana na hayo? Hayo ni maswali ya msingi ambayo nimekuachia tu, kwa sababu unajua Follow ni moja kati ya vijana ambao wana sifa za kutoka na mapiskali. Unavyomwelewa vizuri, Ami Queen ni pisi, pisi, pisi kweli. Ha? Akitabasamu hivi lazima like zinakuwa ni nyingi. Hehe. Lakini pia Edwin ni mkali. So why? Kuna chemistry gani kati ya Follow Bugatti na Edwin? Je, ni maandalizi ya kolabo au ndo zile danadana za cover tu? Ebane, hizo hapo ni taarifa ambazo nakuletea kama kawa. Nasema asante kwa sababu uko pamoja nasi Alexander TV Online. Lakini pia ni kuujuze kile ambacho kinaendelea. Ilikuwa ni tarehe zilizopita hivi. Kwanza ni kiklipu ambacho kilionekana kwa dakika chache. Hapa nazungumzia Rechopia. Rechopia aliweza kutokea na kiclip fulani hivi akikata mauno, na kama unavyoelewa Rechopia ni mjamzito, so alikuwa anakata mauno, ilikuwa ni hatari. Alafu hicho kiklipu kiliweza kuonekana kwa masaa machache kwenye stori zake za Facebook. Alafu muda mfupi kikawa kimetoweka. Tulishindwa kuelewa ni nini ambacho kinaendelea kwa Rechopia mpaka kile kiclip ni kama akikufanya masaa 24 kikawa kimetoweka. Lakini katika pitapita zangu kwenye trash, kwenye dustbin zetu za udaku, nilifanikiwa kukigundua kile kiclip kilikuwa tayari kimeshajisave kwenye Kwenye kisimu changu hiki hapa cha Itel. Natumia Itel, au sio? Alafu akawa ameonekana pale Recho anakata mauno. Sasa hayo mauno, je, ni promo ya ngoma yake mpya au kulikuwa kuna nini kati ya Rechopia na vibe zake ambazo alikuwa nazo kwa siku hiyo hapo? Ebane, ni story ambazo ni za udaku. Hizi wanasemaga kuwa zinapita chini kwa chini. Ko ni kitu ambacho nimeona nikusogezea ukifahamu ambacho kinaendelea. Ko tukija kusikia tukio kati ya Edwin na Follow tusiwe na maswali mengi mengi. Alafu pia huku Rechopia naye akiwa anafanya ya kwake, au sio? Ebane, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa hiyo hapo nakwambia kuwa usimwambie mwingine. Hii hapa uruhusi kushare. Inapita ni kwako tu, au sio? Ebane, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.